Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nimefurahi sana kuona kwamba alianzisha organization hii sasa ambaye anamiliki ni miongoni mwenu. Kwa hiyo anajua touch ya kimataifa, nini Tanzania tufanye. Tunaposema tunapeleka mwakilishi nje, tunampeleka mtu wa aina gani? Miss Tanzania kwa sasa ni sekta ambayo inajumuisha watu ambao ni creative. Lazima uwe mbunifu, na kwa maana hiyo lazima uwe na kidogo na uelewa mpana. Tunategemea sana girls sasa kuwahamasisha kujiunga kwenye elimu na kuhakikisha kwamba wanasoma, wanapata elimu ya kutosha na kuwa wabunifu. Nyie pelekeni message ya serikali ya awamu ya tano, serikali iliyowekeza kwa mtoto wa kike kupata elimu na kutengeneza fursa. Hiyo ni fursa mojawapo. Kwa hiyo sasa nyie ndo wa mabalozi wetu kwa Watanzania, watoto wa kike wote wadogo na walioanza shule na kuendelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyokumbuka miaka 3 iliyopita viongozi wetu wa serikali hamkufurahishwa sana na the way tulivyokuwa tunaendesha hili shindano.
Ndio. Ndio.
Kulikuwepo malalamiko mengi, mara sijui Tabora tumenyimwa zawadi, mara sijui aliyeshinda sijui alifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa vurugu, ikabidi tusimamishe kwa nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Ndipo kwa kweli baadaye akajitokeza Miss Tanzania wa zamani Basilla Mwanukuzi akasema, nimeunda kampuni yangu mimi, nakubali na serikali kwamba tulishuka viwango, sasa tunataka kuweka viwango vya kimataifa ili tasnia hii mabinti zetu wakipita barabarani wanaheshimika.
Ndio. Sawa, sawa. Ndio.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, Basilla amejitahidi.
Katika maandalizi yangu, kitu ambacho nakitilia mkazo ni project yangu ambayo naenda kuipeleka kwenye mashindano ya dunia.
Sawa, sawa.
Kitu kingine ni lugha ambayo naenda kuitumia. Nimeahidi serikali yangu kwamba nitaenda kuitangaza Tanzania kupitia utalii, lakini pia lugha inatumika kama kivutio kwa nchi zingine. Kwa hiyo katika mashindano ya urembo ya dunia naenda kutumia lugha ya Kiswahili. Kitu kingine nimeshauriwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa niishi katika siku zote niishi kama mshindi. Naahidi kwamba nitaweza kuishi kama mshindi hata baada ya mashindano ya Miss World. Nitaweza kuishi kama mshindi wa Tanzania. Alafu napenda kusema kwamba imekuwa ni bahati mimi kuwepo hapa, najisikia furaha sana, najisikia wa pekee, najisikia amani kuwepo hapa kwa sababu sio wote wanaopata hii fursa. Ni wengi wanatamani kuwepo hapa lakini hawajapata hii fursa. Binafsi naweza kusema urembo ni heshima. Na waahidi Watanzania wenzangu kwamba nitaishi katika maadili ya Kitanzania ambayo ni ya heshima na sitaweza kuyakiuka maadili hayo. Lakini pia niwaambie kitu wazazi ambao wanawakataza watoto wao manyumbani kuja kushiriki katika tasnia ya urembo. Kwenye urembo kuna fursa, kwenye urembo kuna kujifunza mambo mengi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.